Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Ukraine, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky amekiri kwa mara ya kwanza kwamba jeshi lake linaendesha mashambulizi ya kuvuka mpaka ndani ya eneo la Kursk magharibi mwa Urusi. Katika hotuba yake ya video Jumamosi jioni, Bwana Zelensky alisema jeshi la Ukraine lilikuwa likipambana kwenye eneo la wavamizi. Kiev ilianzisha mashambulizi ya kushtukiza siku ya Jumanne na kusonga mbele kwa kasi zaidi ya kilomita 10 sawa na maili 6 ndani ya Urusi, uvamizi mkubwa zaidi tangu Moscow kuanza uvamizi nchini Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Huko Ukraine, mji mkuu wa Kiev na mikoa mingine kadhaa ilikumbwa na shambulio la ndege isiyo na rubani ya Urusi mapema Jumapili, maofisa wa eneo hilo walisema. Katika hotuba yake, Rais Zelensky aliwashukuru wapiganaji wa Ukraine na kusema kuwa amejadili kuhusu operesheni hiyo nchini Urusi na kamanda mkuu wa jeshi la nchi hiyo Oleksandr Syrskyi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.